Jambo, Unaweza jitambulisha?
Jambo sana. Mimi naitwa SHIKO'A ABWE André Drassan.
Leo napatikana katika mji wa Baraka, sijui ni kwa malengo gani?
Baraka ni kwetu, nakuja kutembelea kwetu nyumbani, lakini nina majukumu za chama Baraka, ambapo mimi ni president sectionnaire wa Ligue des Jeunes ya tarafa lote la Fizi, na ambapo nimepatikana hapa baada ya kuwasilika ya kuparticiper kwenye état généraux ya parti ya UDPS juu ya changement ya mabadiliko ya katiba ya nchi yetu. Na ndio maana nimekuja kuonesha watu nini tulifanya Kinshasa, kama gisi tunasema kwa UDPS ni ezali kambo ya base, ili tuweze kuongea na base nini ambacho tunaweza tukasaidia raia.
Ndio, mjadala ulipitaje? Labda kwa sababu watu wengi walikuwa na woga kwamba labda kuna mengi ambayo yatazungumzwa, lakini mjadala wewe kama vile wewe ambaye umeleta habari hizi umekufurahishaje labda?
Unajua, mjadala wenyewe ulikuwa na mtindo, mfumo wa mjadala wenyewe ulikuwa wa kuwa kama tunabadili na tuliweza kubadili ya kutosha, na nimefurahi. Nimefurahi na waza la prochaine tuta élargir cadre de sorte que hii mijadala iendelee na watu wajue katiba ni nini na kwa nini tunabadili katiba. Kwangu mimi nimeshukuru sana raia wa Baraka kwa sababu walikuja wengi, ilikuwa plein à plein na tukaweza kujadili ya muhimu sana.
Na kulikuwa wakati ambao uliweza kuongea pia tena na vijana mla mwingine hapa kwenye hii sale, na ukasema kuwa utaenda kufanya mabadiliko ya kuongea na watu hadharani, lakini tena umekuja na ule ule mtindo wa kuongea na watu ndani ya hii sale, ilikuwaje?
Kubadili mfumo wa kuongea hadharani na nini, mimi nakwambia mimi ni miongoni mwa watu ambao nasikiliza raia. Raia wetu wengi na vijana wetu wengi ambao ni watu wa kuzungumza walinipigia simu, walilalamika hata kwenye forum yenye iko officiel ya bajene ya Baraka, bakasema hatupendi meeting yenye mimi nilikuwa nasema, bakasema banapenda nani, banapenda conférence débat. Voilà que nilishuka. Sasa kisi nilikwambia UDPS tunaenda na mfumo wa kusikiliza raia ili niweze kutembea gisi raia wanahitaji.
Kama kile ambacho ulikuwa unasema kwa ajili ya kubadilisha katiba, ni katika huu mjadala ni ipi ambayo raia walikubaliana nayo kwa ili iweze kubadilisha?
Mimi nafikiri raia wengi at least najua asilimia 88, 98, 98% ilikubaliana na vitu vyote vyenye tulisema, notama ile yenye tulisema par rapport ya nationalité, par rapport ya enseignement, gratuité enseignement, par rapport ya institution ya province, par rapport ya Sénat, mambo mengi yenye tuliongelea.
Licha ya kwamba raia walifurahi na kulikuwa na mjadala kweli ulivutia sana, lakini watu wengi sana kama tunavyosikia maredioni wakitoa komenti zao kwenye vipindi tofauti, wanawoga kwamba labda rais anatamani kugombania muhula wa tatu. Nyinyi kama vile mliokusanyika kule, kipi kinajiri?
UDPS chama tawala wala ahina hesabu ya kuweza kuweka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwenye madaraka. Lakini kitu ambacho tunaona, ile katiba ambayo ilikuwa ilitengenezwa na vikundi za wenye kushikilia silaha, baada ya kumaliza na kukubaliana ili vita viishe, kama gisi leo M23 inasumbua, ituambie ili vita viishe tubadili katiba, ndio wakakubaliana, na baada ya kukubaliana hiyo ndio wakafanya ile katiba. Sasa sisi kuna vipengele ambavyo havitunufaikie sisi kama raia wa Fizi. Tunakubaliana ile hainufaike kwa raia wa Fizi, na ndio maana wa Kongo, na ndio maana tunasema tubadili katiba. Sasa yale mambo ya kusema kama Felix atarudia, kama atarudia, katiba itumikiwe mtu mmoja. Hatuwezi tukasema katiba tunaifanyia kwa sababu ya Felix. Na kama wewe ni mfanya sheria au msomi ambao ulisoma sheria, ambao ulipata bahati ya kusoma hata masomo chache ya sheria, sheria haijatumikwa, haijatungwa kwa sababu ya mtu mmoja. Hiyo na ihakikisha UDPS haiyafanya kubadili katiba kwa sababu ya Felix. Baada ya kubadili katiba, Itakuja sasa mambo ya wafanya sheria ndo watajua katiba ikibadilishwa yanafata nini. Je, kama katiba inabadilishwa Mobutu angekuja, angekuwa naye angegombea kama ingekuwepo Kasavubu, Kabila, sijui. Kwa hiyo sisi watu wa UDPS hatuna intention yoyote, kwa sababu hatuwezi tukafanya sheria kwa sababu ya mtu mmoja, hiyo haipiti.
Asante sana. Neno lako la mwisho kwa watu wote ambao wamekusanyika katika mjadala huu.
Mimi nadhani ilikuwa mjadala si kwa wale ambao walikuja, tulikuwa naita watu wote, lakini wale ambao walikuja wanaweza wakasaidia wengine wa raia waende na wasensibilize, kuhamasisha ili habari yenyewe iweze kufika kwa watu wengine. Hiyo itakuwa jambo ya kutufanya nini? Ya kutusaidia na kujua nini ambacho kinaweza kuwa. Na kwa raia wengine ambao mimi naweza waambia, UDPS haijabadili katiba, inaendelea na kusensibilize raia. Raia ijiweke pamoja, iangalie hii mambo ni mazuri na nini ndio yenye tunaweza tukageuza, ili wayaandae, wapatie madepite wao waweze kuwasemea. Sisi chama tumeshaanza, UDPS imeshaanza, na wale wengine ambao hawajaanza wakizani kama haiko vizuri, wakuje waambie raia kama sisi tulivyofanya, kama mabadiliko ni mabaya kwa sababu ya hiki, kwa sababu mimi nimepata UDPS imepata courage ya kuweka état généraux, UDPS imepata courage mie comme Ligue des Jeunes ya kukuja huku na nikaambia raia nini ndo yenye tunatarajia kufanya. Na ndio maana tunaomba wale wengine ambao watatupinga, wapinzani, waweze wakuje waongee na raia, na watu ambao watatugabua, en français banasema kutudepartager, itakuwa raia. Ndio maana sisi tumekuja kwa raia tuwasikilize tena kabla hatujakuwa na karatasi yetu ya cahier de charge yenye tutasoumettre kwa maparti zingine na makadre formel yenye rais ataita siku za usoni ili ya kuweza kugeuza katiba.
Tunakushukuru.
Asante.
Bonjour.
Bonjour.